Naangaliaga hii miradi kwa watu wengine, sasa hivi umenifikia mimi, najua nitaweza, naweza kwa sababu najua kufanya kazi na Mungu amenipa nguvu za kufanya kazi. Sitachoka, nitakuwa nafanya kazi usiku na mchana, najua ipo maji.
Hata kama mimea itaenda kuota, tutaipa maji kwa muda mwafaka.
Kwa namna hii, kwa kweli namshukuru huyu aliyetuona, Rais wetu wa Muungano wa Tanzania.
Kawaida uwepo wa mito katika eneo fulani husaidia watu kupata maji kwa ajili ya shughuli za kijamii na wengine kutumia kwa ajili ya kilimo na ufugaji. Na hapa ni katika mto Ndurumo, bado haujaleta tija kwa wakazi wake walio jirani na mto huo, hali inayowafanya walime kilimo cha kawaida cha kutegemea mvua. Baada ya kuliona hilo, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imewaletea mradi wa bwawa la umwagiliaji ambao utawasaidia kulima katika misimu yote.
Mimi kwa jina naitwa Daniel Erasto Mpinga, ni mkulima wa kijiji cha Ishinsi, kata ya Msingi. Mimi mradi huu nimepokea binafsi, nimepokea vile vile hata wakulima wameupokea kwa mikono miwili. Sisi wakulima, matarajio yetu tunahitaji mradi huu ukamilike kwa muda mwafaka ili tuweze kunufaika mapema. Vile vile tunamuomba mkandarasi atujengee mradi huu uwe wa kudumu ili tuweze kunufaika vizazi vyote vilivyokuwemo. Kipindi hichi kwa ujumla tunalima mahindi na tunategemea mvua, lakini endapo mradi huu utakapokamilika tutalima mazao ya tija ambayo ni mpunga ambao ndio unafaa kwenye umwagiliaji. Vile vile tunaweza tukalima vitunguu tukavimwagilia pamoja na mazao mengine yatakayokuwa ya tija. Mimi binafsi Mama Samia ninamshukuru sana kwa kutuletea mradi huu wa umwagiliaji. Kikubwa Mungu ambariki, ili ambariki aendelee kuwa na maisha marefu. Maana tangia ujana wangu sijawahi kuona mradi mkubwa kama huu wa umwagiliaji katika kijiji chetu. Hivyo namshukuru sana.
Mimi naitwa Wantongela Nasoro Musa, ni mzaliwa katika kijiji cha Ishinsi. Nimesomea hapa na nimekulia hapa hapa, nimeolewa hapa mpaka sasa hivi niko hapa. Mazao yangu ninavyoenda kulima, nalima mahindi, nalima alizeti, nalima karanga na njugu kwa muda huu. Mafanikio yangu, mvua ikiwa nzuri napata mazao mazuri na ninaendelea kuwasomesha watoto wangu. Mwaka ukiwa mbaya, hivyo hivyo napata hivyo hivyo kidogo. Sitakata tamaa ya kulima kwa sababu kilimo ndio maisha yangu ya kila siku. Kufuatana na huu mradi ulioingia tuliopewa na mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan, tunashukuru kwa sababu maisha yangu nilivyo leo sasa hivi nikianza kulima kilimo cha mpunga najua nitasogea. Ukiangalia maisha ni kina mama, nyumba ni za kina mama, usiangalie kina baba, ni kina mama. Tunaweza bila kuwezeshwa, tunafanya kazi usiku na mchana, tunajikimu ndani ya maisha yetu, tunasomesha watoto, tukiuguliwa tunapeleka watoto hospitali. Hata mimi pia najiwezesha kujipeleka hospitalini. Najua huu mradi utakapoenda kuingia, mimi mama nitakuwa vizuri kabisa, nitalima kwa wakati. Najua maji yapo, sio wakati ule nilikuwa nalima kwa shida. Najua mvua ikisha labda imenyesha safari moja, zingine bado mazao yanakauka, naanza tena kuanza upya. Kwa namna hii, kwa kweli namshukuru huyu aliyetuona, Rais wetu wa Muungano wa Tanzania, ametuwezesha sisi kina mama. Na tangia kukua kwangu nilikuwa naangaliaga hii miradi kwa watu wengine, sasa hivi umenifikia mimi, najua nitaweza, naweza kwa sababu najua kufanya kazi na Mungu amenipa nguvu za kufanya kazi. Sitachoka, nitakuwa nafanya kazi usiku na mchana, najua ipo maji.
Kwa majina naitwa Engineer Irema Ramadhani, ndio msimamizi wa mradi huu wa Msingi Irrigation Scheme uliopo katika kata ya Msingi, kijiji cha Ishinsi. Mradi huu wa Msingi unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 34 milioni 176 elfu 88 na 81. Mradi huu umeletwa katika kijiji hichi ili kuokoa wakulima wa hapa waache kulima mara moja kwa msimu, bali walime mara mbili kwa msimu. Utaweza kunufaisha wakazi 12,000 ambao wanatoka katika vijiji vinne ambayo ni Ishinsi, Kidi, Msingi na Ndurumo. Pia mradi huu ukikamilika utaweza kunufaisha wanakijiji katika vijiji hivi vinne waweze kupata kipato cha juu zaidi kulinganisha na kipato wanachokipata sasa hivi.